Mkishaanza mnaona ambaye ana bidii ya kufanya kazi.
Kuna huyu mkang'ana Chacha Msukuma ndio huyo. Jina simjui, mimi niliambiwa hivyo hivyo nikaandika jina simjui.
Nyanokwi Obiswa.
Imesimamiwa na diwani wa kata ya NYANKONGA, mpaka sasa inatumika. Waje wajifunze na wenyewe kwenye uongozi wao, waende wakapambane kwenye kata zao, waweze kujenga ofisi kama ya NYANKONGA. Wamesema wameikubali. Tukatoka hapo ndugu zangu, tukaenda shule ya msingi Magoto. Nikawaambia twende mkajifunze. Wameenda Magoto kujifunza kwa darasa ambalo nilijenga kwa hela yangu, ambalo nataka niweke kompyuta, wanafunzi wa shule ya msingi Magoto waanze kutumia kompyuta kabla wajaenda sekondari, ikiwemo ofisi ya mwalimu mkuu, ina viti vya kisasa, ina choo. Hawa viongozi kutoka kata zingine wameshuhudia na wameliona. Tumeanza kukipandisha, kukiletera mpaka tunavyoongea sasa hivi ndani ya kituo cha afya, na makaratasi ninayo mtapitia hapo. Ndio Magita. Na makaratasi mtayapitia hapo. Fungulia hapo kituo cha afya. Tuna zaidi ya milioni 500 na kitu. Mradi wa CSR ambao tumepata kuja kwenye kituo cha afya tuna milioni 532 mpaka sasa hivi. Mradi wa CSR ule ambao tulikuwa tunadai, jengo la mama na mtoto, jengo la ufuaji, njia za kupitia wagonjwa, mochwari, tayari mkandarasi amepatikana, kazi inataka ianze. Wana NYANKONGA, jipigeni makofi. Juzi juzi mapato ya ndani ambayo yamezidi kuacha ambayo hatujafanyia hesabu. Hawa waheshimiwa niliwaomba madiwani hawa hapa walinipitishia Magoto shule ya msingi milioni 21 kwa ajili ya ujenzi wa choo ya wanafunzi wa kiume. Wakanipitishia shilingi milioni 71 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili shule mpya Nyabinembu pamoja na choo pale Nyabinembu. Hawa madiwani. Kwa hivyo hawa madiwani kwa kweli mimi nawashukuru sana waheshimiwa. Mnapoomba ombi langu hamniangushi. Tunafanya nao kazi vizuri. Na wenyewe haya ninayotamka hapa na wenyewe yameenda kwenye kata zao. Ndugu zangu, hapa tulipo, kabla sijasoma utekelezaji ambao umefanyika NYANKONGA, hapa tulipo hawa wajumbe ninawaheshimu sana. Wajumbe wote ambao katibu amenipa idadi, katibu wa chama, hizi t-shirt na kofia ni za kwenu. Kila mtu atapata t-shirt hapa. Nina upendo na nyie, ndio maana nimesema kwa kuwa namaliza muda wangu, maandishi nadhani mmeyasoma hata kwenye t-shirt yangu. Nimeweka t-shirt ya nani, picha yangu na ya rais. Kila mjumbe atapata t-shirt na kofia pamoja na vile vikundi tuliowaalika na nyie. Kama ulialikwa na katibu ana jina lako, utapata t-shirt na kofia. Haya magunia yote, hiyo ni kwa ajili ya wana NYANKONGA. Nina upendo na nyie, ndio maana ninafanya mambo makubwa kama haya. Ndugu zangu, siku moja tulikuwa kwenye mkutano wa kata. Tulipokuwa kwenye mkutano wa kata, Tulifanyia pale shuleni. Waliokuwa kwenye mkutano wa kata, naomba mnyoshe mkono, kwa maana sitaki baadaye mtu aanze kusema kwamba najipendekeza. Mimi sijipendekezi kwa mtu. Waliokuwa kwenye mkutano wa kata wanyoshe mikono. Kata ya NYANKONGA wanyoshe mkono. Waliokuwa kwenye mkutano wa kata tu ambao tumemalizia mara ya mwisho, hatujafanya mkutano mwingine, mnyoshe mikono. Siku tuliyokuwa tunagawa viti, siku tuliyokuwa tunagawa pikipiki, siku ambayo tuligawa na tukawapa wajane kila kikundi milioni moja moja. Waliokuwepo wanyoshe mikono. Unawaona walionyosha mikono, nyie shahidi. Viongozi mliotutembelea, wakina mama nyie ni shahidi. Nilipotoa pikipiki mbili kwenye vikundi cha Green Guard pamoja na kikundi cha bodaboda na kilimo, kuna mjumbe aliona kwenye mtandao, ilikuwa live. Alipoona kwenye mtandao alipiga simu na akaniambia, pikipiki hii uliyoahidi kikundi cha samaki na bodaboda Kebweye, hiyo pikipiki nitainunua mimi. Niliwaambieje? Nikawaambia hivi, ninahitaji mtu wa maendeleo, sizuii mtu yoyote kutoka nje ya NYANKONGA kutusapoti. Si niliwaambia? Sasa ile pikipiki leo kikundi cha samaki na bodaboda, huyo mtu ameleta pikipiki anaikabidhi leo. NYANKONGA ni miongoni mwa kata 26 ya halmashauri ya wilaya Tarime ambayo inapatikana tarafa ya Inchage inayoundwa na vijiji vitatu ambavyo ni Kebweye, Magoto na NYANKONGA, vitongoji 12 vyenye wakazi 9215, wanaume 440, 4450 na wanawake 4765. Miradi ya maendeleo iliyotekelezwa: elimu msingi na sekondari. Tunaanza na kijiji cha Kebweye. Kijiji cha Kebweye tumepata miradi, chanzo cha ndani tumepata miradi. Kijiji cha Magoto tumepata milioni 136. Serikali kuu tumepata milioni 23,750,000. Kijiji cha Kebweye tumepata milioni 262,600,000, kwa maana ni shule mbili ziko pale, ikiwepo shule ya zamani na mpya. Miradi kutoka serikali kuu milioni 17,200,000. Kijiji cha NYANKONGA tumepata milioni 182,200,000. Serikali kuu tumepata milioni 64. Si mnanielewa? Na makabrasha mmepewa. Ukamilishaji kijiji cha Magoto, kijiji cha sekondari tumepata jumla shilingi mapato ya ndani milioni 108. Serikali kuu tumepata milioni 546. Jumla kuu ni milioni 681. Hiyo serikali kuu na mapato ya ndani jumla tuna bilioni 1.32. Kituo cha afya cha NYANKONGA jumla tumepata mapato ya ndani milioni 500, serikali kuu milioni 65. Kwenye zahanati yetu ya Kebweye jumla tumepata Shilingi milioni 43 mapato ya ndani, serikali kuu 22. Jumla inakuja pamoja na kituo pamoja inakuja milioni 543. Ukiongeza inakuwa milioni 1 milioni 875. Tunakuja kwenye upande wa barabara. Upande wa barabara, jumla mapato ya ndani. Jumla mapato ya ndani tumepata milioni 63, serikali kuu tumepata bilioni 1 na milioni 169. Simenipata hapo? Ukijumlisha inakuja bilioni 3 na milioni 108. Hizo ni hela ambazo zimeingia ndani ya kata ya Nyakonga, na makabrasha nimewapa wana Nyakonga, munayo hapo, mtashare. Si mmeona? Tulishauriana wakasema kwamba ile hela ni iache mapato ya ndani izibue barabara ya kutoka kule nani kwenda Ntagacha, kutoka kwenye kitongoji cha Keburu, milioni 40 mapato ya ndani. Kwa hivyo wananchi, barabara hii ya kutoka Nyamwaga serikali ina mpango nayo. Juzi walikuwa nalalamika barabara ya Kemakorere imelimwa, ilikuwa ni dharura, imewekewa karabati pamoja na moramu. Mkandarasi hajamaliza ile barabara, ndio maana unaona sehemu zile mbaya ni ambazo zinatakiwa aweke moramu. Tusubiri, kwa sababu hizo hela zinatoka serikali kuu, sina mamlaka nazo. Mamlaka ya fedha nilizonazo ni za mapato ya ndani. Hizo mnavyoona hata sisi serikali kuu tunapiga kelele na wakandarasi wanasumbua kweli, lakini wametupa tumaini, barabara zinalimwa. Kwa muda niliyofanya kazi ndani ya kata ya Nyakonga, nimezibua barabara ya Nyarero, Magoto, Nyakonga, Kebweye. Hiyo barabara imezibuliwa, inahitajika kuwekewa makarabati na kuwekewa daraja kwenda Nyarero. Mkandarasi, mtu asiwadanganye, hajakabidhi barabara hiyo, na hela zipo na zinajulikana. Nilipoingia kwenye madaraka, tulikuwa hatuna barabara ya kituo cha afya kwenda Nyamwaga, nilizibua na inatumika, na hiyo tayari iko TARURA, inatakiwa wawe wanaitengea fedha. Nilipoingia madarakani, kijiji cha Kebweye kilikuwa hakina barabara ya kwenda Kebweye. Tulitoboa barabara hata kama imeharibika, lakini Kebweye na Magoto wana mawasiliano. Nilipoingia madarakani, wana Nyakonga msisahau hii barabara ya Nyakonga kwenda Kemakorere, mkumbuke ililimwa, skaveti iliharibikia kule Kemakorere, mlikuwa mnaiona muda mrefu, haikuisha. Barabara ya Magoto ilikuwa mbaya sana, lakini nilipoingia barabara ililimwa kama mnakumbuka. Sasa mvua zinapokuwa zinanyesha zinaharibu barabara, tuwe tunavumiliana. Hata mimi sipendi mpite kwenye barabara mbovu. Kebweye tulipoingia madarakani walikuwa hawana mawasiliano hata ya kwenda Tarime. Tulitengeneza barabara na tukatengeneza daraja milioni 500, heri ilitoka serikali kuu. Barabara inapita Kebweye mpaka mjini, na sasa hivi mnafurahi kweli. Kwa hivyo jamani, hao wanaosema hatujafanya kitu, wana CCM hamjafanya. Si mmefanya ninyi? Mkiongozwa na kamati ya siasa, mkiongozwa na wenyeviti wenu wa vijiji, mkiongozwa na wenyeviti wenu wa vitongoji, wajumbe wa serikali. Sasa kwa nini hamjafanya? Mmefanya. Tumekuja ndugu zangu akina mama na viongozi mliotoka kwenye kata zote. Tuna vitongoji 12. Vyote vitongoji nilishafanya mkutano. Kuna kitongoji sijafanya mkutano? Na vyote nikawapa viti kwa ajili ya vikundi vya maafa. Kila kitongoji viti 30 30. Tuna vikundi vyetu vya kina mama wajane Tumewezesha fedha na sasa nataka niangalie wamefikia wapi ili tuende kama wanaenda vizuri. Ndio maana nimewaita wakina mama pia tuweze kuwasapoti. Sisi tunakubaliana Wanyanyakonga, anayehitaji kuleta maendeleo ndani ya Nyakonga tunamkaribisha, si ndio hivyo? Si tumekubaliana hivyo? Leo hii wana Nyakonga watia nia. Nilipoanza kutia nia nilianzeje? Mseme wenyewe kwa sauti. Nilipoanza kutia nia 2020 ikiwepo Chadema, nilifanyeje? Nilisapoti nini? Si hao watia nia watuletee hela jamani. Tuna maendeleo yanaendelea ndani ya kata ya Nyakonga. Tuwaambie watuletee, sisi tuko tayari kuchukua. Wasiogope kwamba wakileta na mimi nitaogopa. Hakuna. Wanaleta na mimi naleta. Wanaleta naleta. Leo tulikuwa Kebweye. Leo tulikuwa Kebweye. Wananchi wa Kebweye wanajenga madarasa mawili na ofisi. Nimeenda pale, nimewasapoti kwenye ujenzi wanaojenga. Shilingi ngapi? Milioni 4. Sasa watiania siwarete? Siwarete? Hey! CCM oye! Leo tumepitia vikundi vitano vya kina mama. Tulikuwa na miamvuli mingapi? 50. Tumewezesha pamoja na hela ya kufanyia biashara ndogo ndogo. Tumewapa hatujawapa? Kwa hivyo sisi kwa kweli tuko vizuri sana. Na waheshimiwa madiwani wenzangu, mimi leo nimewaita makusudi na wajumbe kutoka kwenye kata zenu wako hapa. Nimewaita makusudi. Ningesema naalika viongozi wa kata wote, wote wangekuja, lakini chambua mmoja mmoja. Sasa hivi tuwapeni ushirikiano. Tutakaporudi kwenye uchaguzi tushikane na hawa viongozi wetu wa kata, tufanye mambo makubwa. Naomba sana.
Safi miaka yote mitano. Lakini sio hivyo tu, alipoingia kama mwenyekiti wa halmashauri tulikuwa hatuna magari halmashauri. Sasa hivi tuna magari ni mengi, mpaka mengine hayana kazi ya kufanya. Lakini pamoja na hivyo, CCM oye! Lakini pamoja na hivyo aliingia halmashauri, tulikuwa tunakusanya mapato ya chini hata kitaifa hatujulikani, na sasa hivi tumekusanya vizuri kitaifa. Halmashauri yetu ya Tarime DC tumekuwa watu watatu. Hayo yote yanatokana na Simeon Kilesi aliyesimamia halmashauri yetu. La mwisho, tarafa ya Inchage. Ukienda huko tarafa zingine wana machifu wao, lakini huku tarafa ya Inchage Simeon Kilesi tunamuona kama chifu wetu wa Inchage. Na ijulikane, naye anayesikia asikie. Unapokuja tarafa ya Inchage ukambeza Simeon Kilesi, unaikosea Inchage. Unapokuja unamtukana, unamsema vibaya, moyoni tunaumia, ingawa hatukuambii, lakini tunakuona kwa sababu umekuja ni mgeni wetu, tunakuacha unaenda salama. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni ndugu, na Mheshimiwa K kwanza ni rafiki yangu, lakini ni shemeji yetu sisi pale Nyamwaga. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaishi naye vizuri, tunashauriana vizuri, na ndio maana kwa miaka yetu mitano hamjasikia kukiwa na mgogoro wowote. Mtu akiibiwa kutoka Magoto, watu wa Mriba watamsaidia, Wanyamwaga watamsaidia. Hali kadhalika tukiibiwa kutoka huko juu, basi tunapata msaada huku. Na hiyo ndio maana halisi ya uongozi. Sifa nyingi ameshapewa Mheshimiwa K, na sisi tunaendelea kumpa, tunamshukuru sana.
Uchaguzi wa udiwani kata ya Nyakonga tumelishamaliza wa 2025 kuelekea 2030. Kwa hiyo aliye na wazo la kuendelea kukampeni tutamuona kwamba iwezekana haoni mbele, yeye anaona kwenda nyuma. Kwa hali hiyo, Mheshimiwa Diwani Chris na wenzako ambao wamefanya kazi inayoaminika kwenye kata zao, tunasema kwamba Mungu awabariki wote, mrudi kwenye madaraka tena.
Viongozi ameshirikiana na sisi katika hali ya upendo wakati wote, na alipokuwa akiona kama kuna changamoto aliweza kutuita na tukaweza kuzungumza. Kwa kipindi hiki kama mnavyofahamu, tarehe 28 basi wanaenda kuchukua fomu madiwani wote pamoja na yeye. Amefanya kazi kwenye kata hii bila ubaguzi wowote.
Awali ya yote, napenda kuwashukuru wote mlioweza kuhudhuria kwenye hafla hii. Hakika nimeamini mnampenda Mheshimiwa Diwani. Unajua, kwa watu wote hao waliohudhuria inaonyesha ni jinsi gani mna mapenzi na yeye. Na sina wasiwasi tena kama akiomba kama atakosa. Hivi anaweza akakosa tena akiomba mitano tena. Ya, kwa namna hii nilivyoona sidhani kama tena mitano tena atakosa. Na imani kabisa kwamba atapata. Ya, kama mzee alivyotangulia kuambia, nimetoka mbali kweli. Nilikuwa na gari private, lakini nilisema lazima nihudhurie. Lazima niende kuwashukuru Wananyakonga kwa muda wote walioweza kumpa mzee ushirikiano alivyokuwa kwenye uongozi.